Sisi watu wa Lamu County wa asli wa pale Amu, tumekubaliana hapa ili kuweka ushirikiano wa pamoja bila ya kuchagua huyu ni Muamu wala huyu ni Mshela wala huyu ni Matondroni wala huyu ni Msiu wala huyu ni Mpate. Ni watu kutoka county ya wale indigenous, sijui kizungu kuna neno yao,
Asili.
wenyeji wa asli, ambao kuna watu wako pale Lamu sasa wana umri wenyewe wamekubali miaka 30 ni zaidi, lakini wenyewe mbunge wao wa kike ambao haelewi asema wako pale miaka 30, lakini sisi tuko pale sasa miaka 1000. Sisi tuko pale kabla ya Kenya kuundwa, Kenya kujulikana kuna kitu chaitwa Kenya, sisi tuko pale. Kwa hivyo sasa tumekubaliana na Sultan kuondosha hii suhi tafahum ya Uwamu na Ubajuni na Usiu na Upate na Utikuu. Tumesema kuundwe vuguvugu la kutufinika sisi sote. Kama sisi Lamu Foundation, mimi nilikuwa nafikiria mimi tawafinika kwa sababu mimi ni NGO. Ushaona bwana, mimi ni mkubwa zaidi katika kaunti ya Lamu, hakuna mkubwa kushinda Lamu Foundation. Lakini sasa nyote ni member wa Lamu Foundation. Nyote ni member wa Lamu Foundation. Na sote tumekubali kuwa ni member wa
Bajuni Council.
Yes. Kuna nini? Kuna Amu Welfare. Hawa vijana wanayo wameunda yao Amu Welfare. Kuna mia zote, kuna Shungwaya. Sasa hakuna shida. Sasa lakini kitu tutakuweka platform moja ambayo iwe itatukusanya sisi. Ni Sharifu ametoa jina, wanasema
Vuguvugu la wanati wa Lamu.
Vuguvugu la wanati wa Lamu. Sababu kuna wananchi, kuna la wanati. Sasa hili ni vuguvugu la wanati wa Lamu County.
Sabuni.
Vuguvugu la wanati wa Lamu County. Shawatenga wasokuwa wala wanati wa Lamu County. Hili ndio liwe nene umbrella yetu sisi. Tukiwa na mazungumzo yetu na mambo yetu, tuje kwa jina hilo ambapo twaheshimu Bajuni Welfare, twaheshimu Amu Welfare, twaheshimu Shungwaya, twaheshimu whatever. Na kule kuna masibio kadhaa kadhaa kule Amu tele, zote twazipa heshima yake na twazitambua, na tutazalika katika mkutano wetu mkubwa tutakao kufanya uno Amu, tutawalika wote waje pale. Hatumwati mtu hata mmoja. Kila mwenye kijichama chake, mwenye CBO yake, wote tutawalika inshallah kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu.
Leo ni siku ya furaha kubwa, kama ambao leo ndio tumepata uhuru katika sehemu yetu ya Lamu County kwa kuweza kuunda vuguvugu la wanati wa Lamu. Kwa hivyo ni revolution ambao sasa hivi tunasema kuwa sasa ndio imealika maua, sio? Mkoko umealika maua. Kwa hakika tuko hapa leo kama wanati wa Lamu, tumeunda hiki chama sasa, na vile vile tumeshinda katika ushindi wa kwanza, na Mungu akipenda inshallah tutaendelea na hili vuguvugu mpaka kieleweke. Kitu ambacho nasema katika wiki jana ambako tulikuwa katika ile vuguvugu la kamati ya ardhi ambayo iliyochaguliwa wasiokuwa sisi, leo tumeweza kushinda, na sasa tuambia wanati wa Lamu kuanzia itakuwa Lamu Central na Lamu East. Kwa hivyo twazungumza, twasema wa apply hizo nafasi za Lamu, wanati wetu wazi apply, kwa sababu tusipo apply wasiokuwa sisi wata apply, kisha itakuwa ni vurugu lingine ambalo itakuwa tutakuwa hapa. Kwa hivyo nasema walioko Lamu Town, Shela, Matondoni, Wito, Mkunumbwi pamoja na Hindi na Mokowe wote apply katika hizo mambo. Kitu ambacho tuko hapa sisi leo tumefanya resolution, kutakuwa kuna Kiongozi mmoja peke yake ambaye atakuwa katika hilo ndio kiongozi wa vuguvugu ambaye itakuwa ni mimi kama sultan sasa wa jimbo la Lamu, na pia vyama vyote vya Kilamu vitakuwa kwa vile vile, lakini zote zitakuwa under umbrella ya vuguvugu la wananchi wa Lamu. Kwa hivyo tuko pamoja inshallah, na bado mazuri yanakuja.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.